Oh yeah, ni siku ya saba toka tulipoingia mwezi wa 10 na mwaka ni 2023, na hii ni Precious TV again kama kawa kama kama dos. Mimi ni Ramadhani Bwana, leo hii siku moja studio niko na moja kati ya walimu mahiri kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini nasema mahiri wake si hauishii hapa Tanzania tu, ni nje mipaka Tanzania, kimaisha Afrika nzima na ulimwenguni kote kiujumla. Ni mwalimu nani aliyekuwa nami mpaka atakapokuambia nimefika tamati wa kipindi hiki, na hii ni Precious Hope TV. Mimi ni Ramadhani Bwana, mwalimu wetu ama mgeni wetu wa siku ya leo ni mwalimu Elisha Emmanuel ambaye nakwenda kuungana naye kama ifuatavyo. Mwalimu, karibu sana na pole na safari.
Asante, nashukuru.
Na kitabu kirefu kutoka ulipotoka mpaka kwa studio, na pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kama TV kwa sababu umepoteza muda wako, umeamua kuja kuungana nasi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanajamii.
Yeah, ni kweli.
Dakta, na of course ni kazi yako, ndio maana una moyo kama huu.
Yeah, ni kweli.
Mungu aendelee kubariki kabisa.
Asante.
Okay, wapenzi watazamaji wa Precious Hope TV, mimi ni Ramadhani Bwana na naungana na mwalimu Elisha Emmanuel, na mada yetu ya siku hii ya leo ni partnership ama uhusiano. Uhusiano tunakwenda kuzungumzia ni uhusiano upi? Endelea kubaki nami mpaka nitakapokuambia bye bye. Huyu ni mwalimu Elisha Emmanuel, unaweza kupata kupitia mitandao ya kijamii as Precious Hope TV pale YouTube, lakini pia unaweza kushare maoni yako kupitia nambari ya simu 0748661515 ama 0767679646. Mwalimu Elisha, tuanze na mada inayokwenda uhusiano, lakini uhusiano huu wa leo haubezi sana katika mahusiano yale ya mke na mume ama boyfriend na girlfriend. Hapana, nafikiri napozungumzia partnership unanielewa, ni uhusiano wa kibiashara.
Yes. Yes.
Ni mtu gani sahihi wa kufanya naye biashara? Kwa sababu wakati huu tunaona watu tuna mawazo, tuna muone kufanya vitu, lakini unakuta mimi kitu ambacho nacho mfukoni ni kidogo. Kwa hiyo inatulazimu kwa namna moja ama nyingine kuungana na mwenzangu ambaye anacho kile kidogo, tucombine pamoja tupate kitu kimoja kikubwa, then tuinvest sehemu moja.
Yeah.
Sawa. Sasa ni mtu gani sahihi wa kufanya naye biashara? Nikianza na swali, je, wewe unaweza kufanya biashara na mpenzi wako kwa wakati huu?
Yes, inawezekana.
Inawezekana. Kwa nini inawezekana?
Naweza nikasema inawezekana kwa condition.
Oh yeah.
Nahisi nikielezea ndio nitakuja kuunganisha na swali lako.
Right.
Cha kwanza, mtu yeyote ili muite partnership, partner, ili kwa ajili ya partnership, inabidi huyo mtu kwanza awe na kitu ambacho wewe unaona mnaweza mkajoin nguvu kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Yaani, ninachotaka kukimaanisha hapa ni kwamba ili umuite mtu partner, maana yake kuna vitu mmeona kwamba mna share, kuna vitu ambavyo mnafanana, mnaweza mkachangia kitu, mkatengeneza kitu kimoja ambacho kiko sawa.
Nafanana.
Sasa inategemeana. Kuna kitu cha kwanza, mnaweza mkawa ni watu ambao mna wazo moja.
Right.
Unaweza kukuta si yani mimi na plan kuanzisha car wash.
Right.
Na mimi nakwambia, oh, kumbe una mawazo. Na mimi nilikuwa natamani sana kuanzisha car wash.
Right.
Kwa maana yake, kwa sababu tumeona sasa mawazo yetu yamefanana, kwa hiyo tunaunganisha nguvu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wazo, kama mnafanana wazo.
Oho. Wazo.
Lakini kitu cha pili, kama ni mtu ambaye anaweza akakusaidia kwenye mawazo au anaweza akakusaidia kukukosoa au kukuelekeza, kwa sababu sio kwamba kila wazo sasa huwa ni sahihi. Kuna wakati mwingine wazo sawa ni bora, lakini ili lifanye kuwa bora zaidi linatakiwa liongezewe na ushauri.
Oh yeah.
Kuna mahali pengine pakosolewe, kuna mahali pengine paambiwe hapa hapajaenda sawa, hapa ongeza hichi, hapa punguza hiki. Kwa ukiwa na uwezo wa kupata mtu ambaye ana interest kama hiyo, hapo naweza nikasema ni sawa, naweza kufanya naye. Kwa hiyo naweza nikasema mpenzi naweza nikafanya naye kama ana vitu kama hivyo vichache hivyo.
Kama ana ama mnawiana wazo moja.
Yes, lakini mara nyingi kwa nini inakuwa nyepesi kufanya kazi au kufanya partnership na mtu unayempenda? Ni kwa sababu gani?
Oho.
Cha kwanza, sababu ya kwanza inajieleza kwenye point, upendo.
Right.
Upendo unatengeneza kitu tunaita bond. Umoja siku zote ndio nguvu ya kufanya chochote.
Right.
Mnaweza msio na mawazo yanayofanana, mnaweza msio na vitu vinavyoendana, lakini pakiwepo na upendo, amani inatengeneza friendly environment kwa ajili ya kufanya kitu. Kwa mara nyingi, kwa sababu ni watu mna interest, mnafahamiana, kwa pia kufahamiana pia ni issue inayomata. Kwa Kwa hiyo pengine mnafahamiana mpenzi wako. Kwa hiyo inakuwa ni nyepesi kwa nyinyi kuweka idea chini, mkaiwaza, mtu akaifanya kwa ubora, kwa sababu pia mpenzi hata fikiria sana kupata interest.
Alright.
Mara nyingi partnership hazikai sawa kwa sababu watu wengi huwa anataka nikusapoti, nipate nini baada ya kukusapoti. Kwa mpenzi, mara nyingi kwa mpenzi huwa inakuwa changamoto, haiwi changamoto sana kwa sababu mpenzi yeye hamna kitu ambacho anategemea kwako. Yeye kwa sababu ni mtu wako, kwa unaweza ukafanya kitu kikawa na matokeo fulani. Yes.
Okay, Mwalimu Elisha Emmanuel yeye aliweza kufanya biashara na mpenzi wake. Wewe je, najua utakuwa na hofu kubwa kabisa kwa sababu vitu ambavyo vinawachanganya watu vichwa sana mpaka inawapelekea wao washindwe kufanya biashara na mpenzi wao. Wanafikiri kitu kimoja tu mwalimu.
Yeah.
Mtu anawaza, okay, huyu ni boyfriend wangu, ni girlfriend wangu, bado sijaingia naye katika ule uhalali kwamba ni mke wangu halali wa ndoa ama ni mume wangu halali wa ndoa, right? Kwa hiyo endapo nitaingia naye katika ubia huu ama tufanyane biashara, ikatokea ugomvi kati yetu mimi na yeye, sio tu biashara, ugomvi wa mapenzi, tumechukizana huko, tumegombana, hii unaona haiwezi kuathiri biashara ile ambayo tayari mlikuwa mmeshaianzisha hapo awali.
Cha kwanza labda nikujibu kitu kimoja. Nguvu ya kuharibu huwa inakuwaga ndogo kuliko nguvu ya kujenga.
Nguvu ya kuharibu huwa inakuwa ndogo kuliko. Okay, so dakta.
Na kama nguvu ya kuharibu inakuwa ndogo kuliko ya kujenga, na pia uharibifu unakuwa mkubwa zaidi ya matokeo.
Oh, yeah. Right.
Maana yake ni nini? Kama mliwahi kuaminiana na kufanya kitu, the moment upendo ule ukawa na changamoto, maana yake vitu vitakavyoharibika ni vikubwa sana. Ila pia ukiachana na masuala ya kugombana na nini, kumbuka hakuna mapenzi na kazi. Yakisha changanyikana, kuna vitu lazima havitaenda sawa. Kwa hiyo changamoto pia ya kufanya partnership, masuala ya kikazi, masuala ya kibiashara na mtu mnayependana, changamoto itakuja pale ambapo kuna topic zitaingiliana ambazo hazikutakiwa kuingiliana.
All right. Yeah. Oh.
Yes.
Okay, hii ni Precious Hope TV. Mimi ni Ramadhani Mgwaki, bado niko naye Mwalimu Elisha Emmanuel katika studio zetu zilizopo hapa jijini Arusha, Tanzania. Lakini nikuambie tu, usiogope, endelea kufanya machaguzi. Tafuta mtu ambaye unaona huyu nikikaa naye nitafanya hiki, nitafanya hiki, then mwisho wa siku tutakuwa somewhere. Usichukue tu mtu barabarani, usiogope tu mtu barabarani ukamwambia mwanangu, mshikaji wangu, wewe shoga yangu, wewe hebu njoo tufanye kitu fulani. Mwisho wa siku utakuja kufeli. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana katika kufanya uchaguzi katika masuala haya ya partnership. Mimi Ramadhani Mgwaki, hii ni Precious Hope TV. Nikwambie tu kwa wakati huu sina la ziada. Tukutane kipindi kijacho hapa hapa Precious Hope TV. Kwambie alamsika, maasalama.